Asante maana ni wakati ambao umekubalika, Mfalme. Asante kwa ajili ya watoto wako, e Bwana. Asante kwa ajili ya yule baba, asante kwa ajili ya mama, asante kwa ajili ya mtoto, e Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesimama wakati huu mbele zako akikuabudu wewe. Bwana Yesu, tazama ni wakati mwingine huu, e Bwana, ambao tunaenda kusimama kusikia, e Bwana, yale ambayo umekusudia kusema nasi kwa njia ya neno. Asante Bwana Yesu, maana umetupenda upeo hata ukatupa nafasi hii, e Bwana. Hatukustahili kusimama, lakini ulitupa neema, e Bwana, nasi tumesimama, e Bwana, asubuhi ya leo ili kusikia yale ambayo umekusudia kusema nasi. Baba, katika jina la Yesu tunaomba ukaseme nasi yale ambayo umekusudia kusema nasi, Mfalme. Oh, nafasi yangu isisimame, lakini nafasi yako, e Bwana, ikapate kusimama katika jina la Yesu Kristo. Ninakuja mbele zako nikinyenyekea, ukasimame peke yako Bwana, ukaseme nasi katika jina la Yesu Kristo. Ninashuka, ninanyenyekea Bwana, chini ya mkono wako ulio hodari, ili ukapate kusimama wewe, ukainuliwe wewe, ukaseme nasi wewe katika jina la Yesu Kristo. Roho wako Mtakatifu akaseme na mtu mmoja mmoja. Tazama, Mfalme wa wafalme, yuko mtu ambaye umekusudia kusema naye asubuhi ya leo. Ninawaweka mbele za uso wako, nenda ukaseme naye katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume kabisa na roho zote za giza, ninaenda kinyume kabisa na makusudi yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Ninaseta kila roho iliyosimama, iliyojiinua kinyume na wewe, roho ya kiburi katika jina la Yesu Kristo, roho ya kila namna katika jina la Yesu isipate nafasi, lakini Bwana wa mabwana ukapate kusema nasi sawa sawa na neno lako lisema, kama mvua ishukavyo toka mbinguni, oh, na neno lako halitarudi bure. Pokea sifa, maana tangu sasa unaenda kusema nasi sawa sawa na mapenzi yako. Pokea sifa Bwana Yesu, unastahili peke yako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Amen, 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 amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu kile cha Zaburi 66, Zaburi 66, Zaburi 66. Ninaomba tusome ule mstari kuanzia ule mstari wa 13, nitakusomea mpaka ule mstari wa 15. Anasema, nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu. Mstari wa 14, ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni. Mstari wa mwisho wa 15, kafara za minono nitakutolea, pamoja na fukizo la kondoo waume, nitatoa ng'ombe pamoja na mbuzi. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kama mwinjilisti alivyosema, sisi ni wale vijana wa chuo cha Sauti ambao tulishawahi kuwatembelea kipindi kilichopita, lakini tumepata neema hii tena ya kuweza kuwatembelea kipindi hiki, na wengine kama mwinjilisti alivyosema wako huko kwenye mitaa yenu, lakini tumesimama hapa wachache tukiungana nao huko walipo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Agrey Mndeme, ni miongoni mwao, na mwinjilisti wakati anatambulisha akasema nitapata nafasi ya kuambia kama nimeshapata mwenzi. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa kumalizia utambulisho niseme bado bado kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu alikusudia siku ya leo tuweze kuwepo hapa, na kwa kudhihirisha hilo, Wakati nilipopata nafasi ya kwamba mimi ndiye nitakayesimama, nilipata neno ambalo ningeenda au ninaenda kulisimamia sasa. Na wakati nimelipata lile neno, unajua tunapopata safari kama hizi, tunapoenda kwa ajili ya uinjilisti, sisi wote ni sawa. Kwa hiyo anaweza akasimama yeyote kama nilivyosimama. Sasa nilipopata ile nafasi nikasema, kwa kuwa nimepata hii nafasi mimi, wakati utakapofika ninaweza nikamruhusu mtu yeyote yule akasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tulipokuwa kwenye ibada ya asubuhi ya kwanza, nikawa nasikia matangazo kwamba tuko kwenye wiki ya uwakili. Alafu kitabu cha Zaburi kilivyosomwa, Zaburi ile 50, nafikiri kuanzia ule mstari wa 5, nikaona mwongozo wa picha halisi ya masomo yanayoendelea. Alafu nikakumbuka somo ambalo nilishaandaa, nikasema sitomwambia mtu yeyote asimame, acha niendelee mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ninatamani leo tujifunze, na kichwa cha somo kinasema hivi: siri iliyopo kwenye sadaka ya nadhiri. Ifahamu siri iliyopo kwenye sadaka ya nadhiri. Bwana Yesu apewe sifa. Zipo aina nyingi za sadaka, na hizi aina za sadaka, kila aina ya sadaka ina baraka ambazo zimeambatana nayo. Kwa hiyo Mkristo anapoielewa ile sadaka, akasimama kwa imani, akamtumikia Mungu kwa njia ya aina fulani ya sadaka, kuna baraka ambazo zinaambatana na hiyo aina ya sadaka anayoitoa, na ni kwa makusudi kabisa ya Mungu ya kuziweka hizo aina za sadaka. Sasa kanisa la leo, kama kuna kitu ambacho kinawapa shida ni kwenye eneo la kumtolea Mungu sadaka, kwa sababu wengi hawajui au hawajapata neema ya kulielewa neno kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo wanapomsikia mtu akizungumza kwa habari za sadaka, kuna fikra ambazo shetani anaachilia ndani ya fahamu zao. Hizo fikra zinapingana na utoaji wa sadaka. Kwa hiyo imekuwa ni wakati mgumu sana, au imeleta wakati mgumu wa Mungu kuwabariki, kwa sababu utoaji wa sadaka ni kanuni. Kanuni ni kitu ambacho ukienda kinyume nacho hauwezi kufanikiwa. Sasa utoaji wa sadaka, aina zote za sadaka ambazo zimewekwa ni kama kanuni. Usipotoa hiyo aina ya sadaka, maana yake ni kwamba zile baraka zinazoambatana na hiyo aina ya sadaka hawezi ukazipata. Kwa hiyo Wakristo wengi wanapata shida kwenye maeneo mbalimbali, wengine wanakutana na magonjwa mbalimbali, wengine wanapoteza kwenye biashara zao, wanapoteza kule walikowekeza, wanapoteza mifugo yao, wanapoteza vitu vingi sana, mali zao ambazo Mungu aliwapa, lakini kumbe ni kwenda kinyume na kanuni ya utoaji wa sadaka. Na ukisoma kitabu kile cha Habakuki ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 10, kuna kitu ambacho ukisoma utaona pale ya kwamba kwa utoaji wa sadaka kuna vitu ambavyo Mungu anavitoa, kuna vitu ambavyo Mungu anaachia, kuna aina ya baraka Mungu anaachia. Anasema ya kwamba mtakapotoa zaka, Mungu kupitia hili neno, ukianza kusoma mstari wa 10 na kuendelea, kuna vitu ameahidi pale, aina za baraka anazoachilia. Sasa watu wengi wamekwama kwenye hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu hawajajua au hawajafahamu vizuri neno la Mungu linazungumza nini na kwa msisitizo gani kwenye eneo la sadaka. Nimesema kuna aina nyingi za sadaka. Zipo sadaka za fungu la 10 ambazo hizi sadaka nisingependa nizizungumzie sana, lakini ni zile ambazo unatoa sehemu ya 10 ya pato lako. Zipo sadaka za dhabihu. Hizi ni zile sadaka ambazo unatoa baada ya kutoa zaka. Maana yake ni zile sadaka za kawaida, ni zile sadaka ambazo unatoa kadiri moyo wako unavyojisikia, kadiri moyo wako unavyopenda kutoa, na zina aina ya baraka ambazo zinaambatana nazo. Hizo ni dhabihu. Mahali pengine kwenye neno anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia. Lakini pia zipo sadaka za malimbuko ambazo ni kile kitu cha kwanza, chochote kile cha kwanza kwenye mifugo, kule mashambani, kwenye utumishi, kwenye ajira yako na mahali pengine popote, ni kile kitu cha kwanza, ni malimbuko. Kwa hiyo zipo aina nyingi sana za sadaka, lakini siku ya leo nimetamani tuangalie kidogo kwa sehemu sadaka ya nadhiri. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nadhiri ni nini? Nadhiri ni sadaka inayotolewa kwa njia ya ahadi ambayo itamsukuma Mungu kujibu maombi fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sadaka ya maneno au agano, patano kati ya mtu na Mungu, kwamba Mungu akimsaidia, Mungu akinisaidia, Mungu akikusaidia kwenye eneo fulani, kwenye uhitaji fulani, unaweka ahadi mbele zake, unaweka patano, unaweka agano ya kwamba kama Mungu ukinisaidia nikipona kwenye ugonjwa huu, nitakutolea sadaka fulani, nitakutolea ng'ombe, nitakutolea kitu fulani. Kwa hiyo ni sadaka ambayo ni aina ya agano. Maana yake wakati unaposogea mbele za Bwana kwa hii sadaka, unakuwa hauleti kile kitu au hauleti sadaka halisi, lakini unakuja kwa imani ukiweka agano mbele za Bwana ya kwamba Mungu utakaponisaidia nifaulu mitihani yangu, kama wewe ni mwanafunzi, ya kwamba Mungu utakaponisaidia watoto wangu wasome wafike level fulani ya elimu, ya kwamba Mungu utakapomsaidia mume wangu, Mungu utakapomsaidia mke wangu, Mungu utakapomsaidia yule kijana, nitakutolea aina fulani ya sadaka. Kwa hiyo ni patano, unaingia kwenye agano na Mungu, na Mungu wetu ni Mungu wa mapatano. Unapoweka ahadi mbele za Bwana, Mungu analisimamia lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja alifanya agano na wakina Ibrahimu, alifanya agano na wakina Yakobo, lakini kuna siku alishuka kulitimiza lile agano. Kwa nini? Yeye ni Mungu wa maagano. Kwa hiyo unapoweka patano na yeye, lazima kuna siku atashuka kwa ajili ya hilo agano. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni kipindi gani ambacho moyo wa mtu unasukumwa kuweka nadhiri? Kipindi ambacho moyo wa mtu unasukumwa sana kuweka nadhiri ni kipindi cha dhiki, ni kipindi cha taabu, ni kile kipindi ambacho unapitia ambacho hauoni. Wakati mwingine unaweza ukaona hakuna njia. Ni wakati ambao moyo wako unapitishwa mahali na kuambia unapita, alafu unasema kwa kweli, kwa kweli sina namna. Moyo unakuwa umefikishwa mahali ambapo hakuna mtu anayeweza kukusaidia, ambapo unamuona Mungu kama ndiye jibu pekee la hilo hitaji, ndiye jibu pekee, ndiye anayeweza kukusaidia kwenye kipindi unachopita. Kwa hiyo unapopita kwenye hicho kipindi, moyo wako unasukuma, moyo wako unahisi ndani kuingia kwenye agano na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanafunzi wanaelewa, unapokuwa unajiandaa na mitihani yako, alafu ghafla mitihani imefika au imekaribia, alafu ukawa unaumwa, na pengine ni mitihani ambayo Ni mitihani muhimu sana kama mitihani tunayoenda kuifanya baadaye kidogo ya kumaliza. Kuna namna unahisi ukifikiria ya kwamba ndo masomo yangu hivyo yanaishia hivyo, mitihani hii ni muhimu kwangu, lakini sasa ninaumwa, sitoweza kufanya chochote. Ndani yako unasikia kuweka agano na Mungu. Na wakati mwingine nimesimama kwenye mitihani nikiwa kabisa sijui ninaenda kuandika nini, maana unaingia kwenye mitihani ukiangalia ule mtihani vitu ulivyosoma havipo. Nikamwambia Bwana, ukinisaidia nikifaulu huu mtihani kwa kweli nitakutolea sadaka. Yaani moyo wako umepitishwa kwenye eneo ambalo huna ujanja, kwa lugha nyingine. Sasa kile kipindi unachopita ambacho hauoni njia, yamkini ni magonjwa kwenye familia. Wakati mwingine unakuta kwenye familia watoto wanaumwa, wazazi wanaumwa, hakuna mtu ambaye ana afya nzuri hata mmoja. Unasikia mama anaingia anasukumwa ndani kuweka agano na Mungu. Unasikia baba, unasikia mmoja wa watoto anaingia kwenye agano na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya msukumo wa ile hali wanayopitia. Wakati fulani nilipita kwenye kipindi kigumu sana. Unajua sisi wanafunzi tunapita kwenye vipindi vigumu sana. Kuna wakati unapita kwa kweli hata pesa ya kutumia hauna. Nikapita kwenye kipindi nilikuwa nafanya biashara fulani pale shuleni, pale chuo. Nikapita kwenye kipindi nadaiwa shilingi 600,000. Mimi nadaiwa shilingi 600,000. Hakuna ndugu yangu hata mmoja ambaye nilishawahi kumwambia hicho kitu. Nadaiwa shilingi 600,000. Nikawa natembea njiani. Unajua siku moja nilikuwa napita kwenye eneo fulani, kuna chuo fulani au wanafunzi wanaelewa chuo kinaitwa Arusha Technical. Sasa nikawa navuka pale kwenye kile chuo, kwenye ile barabara. Ndani yangu nilikuwa na huzuni kubwa sana. Ninaona kipindi ninachopitia, ninakaa natakiwa nilipe kodi, ninadaiwa shilingi 600,000, wazazi wangu hawafahamu, ninapita kwenye kipindi kigumu na bado natakiwa kumtumikia Mungu tena kwa nguvu zangu zote. Unajua nikawa napita kwenye kipindi kigumu. Nilipokuwa navuka kwenye ile barabara, unajua kidogo nigongo na gari. Nilikuwa na huzuni ndani yangu. Nikasikia nikimwambia Mungu, kwa kweli kama ukinitoa kwenye hii hali, Mungu, nikaweka agano fulani pale nilipokuwa napita. Kilichonisukuma kuweka lile agano ni nini? Ni kile kipindi nilichokuwa napitia. Kwa sababu kuna wakati unapita mahali ambapo akili zako zinafika mwisho. Akili zinafika mwisho. Akili kuna namna hazijaumbiwa kutatua kila matatizo. Kuna matatizo yako chini ya uwezo wa akili zako, lakini mengine yako juu sana zaidi ya uwezo wa akili zako. Ndio maana neno linasema usitumaini sana akili zako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna viwango ambavyo hizo akili zinafika mwisho. Kwa hiyo akili zangu zilifika mwisho pale. Ikabidi moyo wangu ukubali tu kushuka mbele za Bwana, kunyenyekea mbele za Bwana, nimwambie Bwana, sina ujanja. Ukinisaidia nikivuka hapa, nitafanya kitu kwa ajili yako. Wakati mwingine nilipokuwa kidato cha 6, nakumbuka pia wakati nikiwa kidato cha 4, rafiki yangu ambaye tulikuwa tunakaa naye aliugua. Tukiingia kwenye mitihani anaumwa. Mimi nilikuwa nakaa nyuma yake, ninamshika, ninamtoa nje. Tukiingia kwenye mtihani mwingine anaumwa, ninamtoa nje. Moja kwa moja nikaamini mimi lazima nifeli mtihani pamoja na yeye. Kwa nini? Moyo wangu haukutulia, akili yangu haikutulia kipindi chote. Nikamwambia Bwana, ukinipeleka kidato cha 5 nitakutumikia. Nilipofika kidato cha 6 nikakutana na aina ya matatizo mengine. Nikamwambia Mungu, hivyo hivyo ukinipeleka chuo kikuu nitakutumikia. Unajua najaribu kushuhudia kwa nini? Kwa sababu nataka nikuambie kile kipindi unachopita kwenye wakati mgumu, zile nyakati, ile misimu ndio inayokusukuma kuweka nadhiri. Kitabu cha Zaburi 66:13 mpaka mstari wa 14 ambao tulikuwa tunasoma tangu mwanzo. Zaburi 65, nirudie tena kidogo na nisome pale tu mstari wa 13 na 14. Anasema hivi: nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mwimba Zaburi kuna maneno fulani ambao anatuthibitishia hapo kwamba alikuwa akipita kwenye kipindi fulani, alikuwa akipita taabuni. Sasa zile nyakati alizokuwa anapitia, mstari wa 13 anasema nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu. Mstari wa 14 anasema ambazo Midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema, nilipokuwa taabuni. Maana yake wakati alipokuwa akipita kwenye taabu, kwenye dhiki, moyo wake, akili yake ilifika mwisho, moyo wake ukasukuma kuweka nadhiri mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tusogee kidogo kitabu kile cha Yona 2 mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 10. Yona 2 mstari wa 7. Yona 2 mstari wa 7. I mean, sura ya pili, nianzie ule mstari wa 7 mpaka ule wa 10. Anasema hivi: roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sina muda wa kuelezea kila kitu kuhusu Yona, lakini Yona alienda kinyume na sauti ya Bwana. Sasa kilichomkuta Yona wakati anazungumza haya maneno, yuko kwenye tumbo la samaki, yuko kwenye wakati mgumu. Ukijaribu kusoma hii mistari ya huku juu, kuanzia huku mstari wa 3 na kushuka hadi huko nilikosoma, unaweza ukaona kwa sehemu akijaribu kuelezea hisia zake juu ya wakati aliyokuwa anapitia. Wakati mwingine alijifanya kama ni mjanja, lakini wakati alipofika kwenye huu msimu, kwenye hii dhiki, yuko kwenye tumbo la samaki, anasema nalimkumbuka Bwana. Hakuna namna. Yaani kuna mazingira unafika lazima umkumbuke Bwana. Akasema kwenye ule mstari wa 9b, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu wangu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kukuonyesha huyu mtu wa pili ambaye anatudhihirishia kwamba wakati wa kuweka nadhiri ni wakati unapokuwa unapita kwenye dhiki na moyo wako unasukumwa. Hakuna mtu anayehusika hapo, ni moyo wako unakusukuma kufanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba uniruhusu niendelee mbele kidogo. Ninatamani tuangalie watu wachache kama watatu hivi ambao walifanya maombi ya namna hii au waliweka nadhiri mbele za Bwana wakiambatanisha na mahitaji yao. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa kwanza ambaye natamani tumwangalie kidogo ni Hana, Samueli wa kwanza. Tumwangalie Hana katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza kabisa. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza. Ninaomba tuangalie ule mstari wa 10. Ule mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10, nisome mpaka mstari ule wa 15. Anasema hivi: naye huyu mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usisahau mimi mjakazi wako, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, Wala wembe hautomfikilia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni habari ambazo ukijaribu kuzisoma utagundua kitu kingine hapo kwenye eneo la sadaka ya nadhiri. Hana alikuwa anapita kwenye kipindi cha uchungu, kipindi ambacho kama ukisoma hili neno vizuri unaweza ukafili, unaweza ukahisi kwa sehemu jinsi ambavyo na yeye alikuwa anahisi. Fikiria, ni mwanamke anatamani kupata mtoto lakini hapati mtoto. Sasa wakati huu ulikuwa ni wakati ambao alikuwa anadhihakiwa. Kwa hiyo alikuwa anamhitaji Mungu kwa viwango ambavyo sio vya kawaida, na eneo ambalo alikuwa akimhitaji Mungu zaidi ni kwenye eneo la kupata mtoto. Sasa wakati alipokuwa akiomba, anamuomba Mungu, ndani yake alikuwa anaomba maombi yaliyojaa uchungu. Unajua kuna aina ya maombi unapoyapeleka mbele za Bwana kulingana na mazingira ulio nayo, unayapeleka maombi ambayo yanajaribu kuelezea mbele za Bwana aina ya moyo wako au jinsi moyo wako ulivyo juu ya kile unachoomba. Sasa wakati alipokuwa akiomba alikuwa na uchungu moyoni mwake. Biblia inazungumza inasema ya kwamba wakati anaomba, mtumishi wa Mungu Eli alifikiri ya kwamba amelewa kwa divai, lakini akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye uchungu. Anajaribu kuelezea. Kwa hiyo wakati alipokuwa akiomba, Biblia inasema hata maneno aliyokuwa akitamka yalikuwa hayasikiki, midomo tu ndio iliyokuwa inaonekana jinsi ambavyo alikuwa amemimina moyo wake mbele za Bwana. Lakini kitu ambacho alikuwa anaomba ni kitu cha namna gani? Alikuwa anaomba ya kwamba Mungu unikumbuke kwenye teso langu, nimedhihakiwa, ni wakati sasa Mungu uonekane wewe. Sasa wakati anaomba maombi ya namna hii, wakati alipokuwa anapita kwenye kipindi kigumu, mimi sijui kipindi unachopita, lakini nataka nikwambie ya kwamba Hana alijikuta yuko mbele za Mungu anaomba kwa huzuni, na bila kutambua hilo, bila kufikiria zaidi, alijikuta akimwambia Bwana, ukinipatia mtoto Mungu atakuwa wa kwako. Kwa hiyo akaweka patano na Bwana ya kwamba atakapopata mtoto wa kiume, huyo mtoto atakuwa wa Bwana, atatumika kwenye hekalu la Mungu. Mwanzo nilikuambia ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Unapoweka agano na yeye, unaweza ukasahau wewe, lakini yeye hawezi akasahau. Hata ukae miaka mingapi, kuna siku atakumbuka tu. Wana wa Israeli walikaa miaka mingi sana, lakini kuna wakati ulifika Mungu akakumbuka lile agano. Kwa hiyo kuna wakati unafika wa Mungu kukumbuka agano ambalo ulisimama siku moja ukaweka na yeye. Na ndio maana kama wewe ulishawahi kuweka nadhiri na ukawa mwaminifu mbele za Bwana, utagundua ya kwamba kila kitu unachoweka nadhiri kwa asilimia kubwa Mungu anashuka anakusaidia. Hatuna muda wa kushuhudia, lakini tulishawahi kumuona Mungu kwenye hilo eneo. Yaani unakuta kipindi kabisa ambacho yaani akili zako zimefika mwisho, unamwambia Mungu kwa kweli Israeli na aseme sasa. Yaani kama sio, yaani siku moja unashangaa Mungu anasimama anakujibu. Unasema mimi kwa kweli siamini. Yaani uliomba wewe lakini huamini kwamba Mungu amefanya. Huamini kabisa. Maana akili zako zilifika mwisho.
Anashuka Mungu anakusaidia, maana anakumbuka lile agano. Kwa hiyo Mungu akamkumbuka Hana, akakumbuka lile agano ambalo alilileta siku ile wakati akiwa na uchungu kwenye moyo wake, akampa mtoto Samuel. Biblia ukiendelea kusoma, Samuel akaletwa madhabahuni amtumikie Mungu, maana yeye ni wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoweka lile agano, ile sadaka hujaitoa bado, ni nadhiri. Kipindi unachomwahidi Mungu vipi, ile sadaka Mungu atakapokusaidia, kile kitu ulichomwahidi sio cha kwako. Sasa asipokujibu, unaweza ukaitoa au usiitoe. Lakini nimekuambia mwanzoni, Mungu wetu ni Mungu wa mapatano. Ukiweka nadhiri kwa imani, anasimama, maana yeye ni Mungu wa maagano. Sasa mimi sikushawishi uweke nadhiri, kuna kitu nitakwambia baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba tusogee mbele kidogo, tumwangalie mtu wa pili kwa kuheshimu muda. Kitabu cha Waamuzi 11. Waamuzi 11. Waamuzi 11. Na tutaangalia ule mstari wa 30 pale. Waamuzi 11. Tutaangalia ule mstari kuanzia wa 30 na mpaka nitakapoishia. Mtu ambaye ninatamani tumwangalie hapa anaitwa Yefta. Waamuzi 11, nianze kusoma ule mstari wa 30, nitasogea kidogo angalau mpaka mstari wa 37. Nami nitasoma kwa msaada wa Mungu. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake. Akawapiga kutoka Aroeri hata kufikiria Minithi, miji 20 na mpaka Abel-Keramim. Akawapiga kwa machinjo makuu. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machenzo, na yalikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami sitaweza kurejea nyuma. Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako, hao wana wa Amoni. Nimalizie mstari wa 37. Kisha akamwambia baba yake, basi na nifanyiwe neno hili, niache peke yangu muda wa miezi miwili, ili nipate kuenenda milimani na kuombolea wanawali wangu, mimi na wenzangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetamani tumwangalie huyu mtu pia anaitwa Yefta. Ukisoma vizuri neno utagundua ya kwamba alikuwa ni mtu wa vita, akiliongoza jeshi la Israeli kwenye vita dhidi ya wana wa Amoni. Na Walifika mahali ambapo walikuwa na shauku ya kumuona Mungu pekee akiwapigania kulingana na mazingira waliokuwa wakipita. Sasa unapokuwa mkuu wa msafara au unapokuwa kichwa au kiongozi kwenye eneo lolote lile, kule kwenye familia, kanisani au popote pale, moja kwa moja ili nafasi yako ya ukuu pale ambayo umepewa, unakuwa umebeba jukumu kubwa sana. Na hata unapopita kwenye kipindi kigumu, kwenye kile kikundi kinapopita kwenye kipindi kigumu, kama ni familia, kama ni kanisa, kama ni nini, mtu wa kwanza kupata mzigo ni wewe ambaye ni kiongozi. Sasa kwa kuwa yeye alikuwa kiongozi wa msafara wa majeshi haya, alipita kipindi ambacho hakikuwa chepesi kwake. Kwa hiyo kama kungekuwa na kipimo cha kupima ule uzito au namna walivyolichukulia lile swala, ungeona ndani yake asilimia nyingi sana za maumivu dhidi ya mazingira waliokuwa wakipita. Kwa hiyo alivyoona mazingira jinsi yalivyokuwa, na kwamba akili zao zilikuwa hazitoshi na uwezo wao wa kivita, na yeye alikuwa mtu wa vita na uwezo wake binafsi ulikuwa hautoshi, aliona hakika ninamhitaji Bwana. Sikiliza, ikabidi moyo wake umsukume kuweka nadhiri. Ndicho nilichokuambia tangu mwanzo, ya kwamba ule wakati ndio unaokusukuma. Kwa hiyo akasukumwa kuweka nadhiri. Sasa angalia nadhiri anayoweka, anamwambia Mungu ya kwamba utakaponisaidia, utakapotusaidia jeshi la Israeli tukatoka salama dhidi ya hawa maadui zetu. Angalia aina ya nadhiri anayoweka, anasema nitakaporudi nyumbani, atakayekuja kunilaki kile cha kwanza, atakayekuja kunilaki mimi wa kwanza, nitakutolea wewe. Sasa wakati anarudi, jeshi limeshinda la Israeli, anarudi nyumbani, binti yake wa pekee kabisa anakuja akishangilia, jeshi letu limeshinda. Anamuona baba yake, anafurahi, anashangilia kweli. Anafika namna hii, moyo wa Yefta unakumbuka kitu alichofanya, unakumbuka agano aliloweka na Mungu ya kwamba niliahidi kitu gani. Anapata uchungu kwa sababu yule binti ni binti yake pekee kabisa, wala hakuna mwingine, wala wa kike wala wa kiume kwenye ile familia yake. Lakini kwa sababu aliweka agano na Mungu, inabidi amtoe yule binti kama alivyoahidi mbele za Bwana. Sasa huyu mtu anawekwa mbele yetu kama kielelezo, kwa sababu wakati ulipokuwa ukimhitaji Mungu ulifika kwenye wakati ambao haukuwa mwepesi, ukaahidi kitu. Mungu atakapokusaidia kile kitu sio cha kwako, unaleta madhabahuni mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome mtu mwingine kwa sababu natamani tumalize mapema. Mtu mwingine wa tatu na wa mwisho ni Yakobo. Soma kitabu kile cha Mwanzo 28, tumwangalie kidogo Yakobo. Mwanzo 28. Mwanzo 28, nisome mistari michache, mstari ule wa 20 mpaka 22. Anasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu Yakobo. Yakobo katika safari zake za kutoka, alikuwa na safari nyingi za kutoka nyumbani akienda kwa mjomba wake. Sasa kwenye hii safari amefika mahali amechoka, amepumzika pale. Sasa wakati akiwa pale, ukisoma vizuri Biblia, ukisoma ule mstari wa 16, akawa yuko katika hali ya usingizi na akawa akiota ndoto pale wakati amelala. Anasema wakati akiwa kwenye ile ndoto, anasema akaona ngazi isimama kutoka ardhini kwenda juu. Anasema malaika wa Bwana wakawa wanashuka wanako. Anasema ya kwamba maneno yake ambayo anazungumza, ukisoma kuanzia mstari wa 16, kwanza akaogopa, akasema mahali hapa panatisha kama nini. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu alizungumza naye. Lakini ninachotamani kukiangalia tu kwa dakika hizi ni wakati ambako anaweka nadhiri. Ukisoma mstari wa 21 anaweka nadhiri pale. Na mstari wa 22 anasema na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakachonilipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Anaingia kwenye nadhiri pale. Kwa nini? Kwa sababu ya wakati aliyokuwa akipitia. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo 31 kuanzia mstari wa 11 mpaka 13, unakuta Mungu anasimama na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Anasimama na yeye. Nisingetamani tumzungumzie huyu sana, lakini natamani kumalizia mambo matatu yaliyobaki. Mambo ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia unapoweka nadhiri. Natamani niyamalizie hayo mambo machache tu matatu, alafu tuishie hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unapaswa kuzingatia pale inapobidi uchukue nadhiri, kwa sababu sio lazima uweke nadhiri, sio lazima uweke nadhiri. Hata bila nadhiri Mungu anakusikia, anakujibu, nenda kwake kwa imani. Lakini inapokubidi uweke nadhiri, lazima ukubali kufanya mambo angalau haya yafuatayo. Jambo la kwanza, ukiweka nadhiri usikawie kuiondoa. Ukiweka nadhiri usikawie kuiondoa. Kitabu kile cha Mhubiri 5, Mhubiri 5, Mhubiri ile sura ya 5, Mhubiri sura ya 5. Naomba mtu ambaye amepata atusomee tu mstari mmoja ule wa 4. Mhubiri sura ya 5 mstari mmoja tu ule wa 4.
Mstari wa kwanza tunasema, Nasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Amen.
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Amen. Anasema ya kwamba unapoweka nadhiri, kweli umefika mahali imekubidi uweke nadhiri, usikawie kuiondoa. Unapoweka nadhiri mbele za Bwana Mungu, nimekuambia ni Mungu wa maagano, nasimama kwa ajili yako, haijalishi kipindi ambacho unapita ya kwamba ni kipindi cha namna gani. Sasa anaposimama kwa nafasi yake yeye ameamini, amekuamini, akakusaidia kwenye ule wakati unaopita, akakusaidia kwa ajili ya watoto wako ambao unatamani wasome, unatamani Mungu awafungulie milango wafike mbali. Kweli Mungu akakufungua milango, Mungu akawabariki, wakasimama mahali. Anasema usikawie kuiondoa hiyo nadhiri. Sasa Sio lazima uweke nadhiri, lakini imekubidi uweke, usikawie. Kwa nini? Utakapokawia kuiondoa ile nadhiri, unatengeneza mazingira magumu ya Mungu kusimama kwenye nafasi yake kwa ajili yako, kukutoa tena kwenye mazingira mengine ambayo utakuwa ukimhitaji yeye. Mungu atusaidie sana. Jambo la pili, usipoondoa nadhiri inakuwa dhambi. Usipoondoa nadhiri inakuwa dhambi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23, Kumbukumbu la Torati sura ya 23, ni kusomee mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 25. Kwa sababu ya muda naomba mimi nitangulie kusoma. Anasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Mstari wa 23, yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Uingiapo katika shamba la mizabibu la jirani yako, utaweza kula zabibu za kushibisha kama apendao, ila usitie katika chombo chako. Naomba niishie hapo. Sasa anajaribu kuelezea hapo ya kwamba utakapoiweka ile nadhiri, usipoiondoa ile nadhiri inakuwa ni dhambi kwako. Na kuna kitu ambacho shetani anafanya kupitia hii sadaka, analeta usahaulifu kwako. Mungu anakupitisha kwenye kipindi kigumu, unaweka nadhiri, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, anakusaidia, anakuvusha salama. Akikuvusha, shetani anaachilia usahaulifu ndani yako, unasahau kabisa, mpaka atoke mtu Arusha mjini aje akukumbushe kwamba alo, kama umeweka nadhiri iondoe. Kwa hiyo ni mpango kabisa wa shetani. Anajua ya kwamba ukiondoa hiyo nadhiri, kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna namna mahusiano yako na Mungu yanazidi kukua kwa viwango vikubwa zaidi, na Mungu anaendelea kukuheshimisha, na Mungu anaendelea kuwa na imani kubwa na wewe. Na kwa sababu hiyo kuna mazingira yanayokuja mbele yako ambayo Mungu atasimama kwa viwango vikubwa, atakupitisha mahali ambapo wengine watashindwa kwa njia ya uaminifu wako wa kuondoa nadhiri. Kwa hiyo kwa kulijua hilo, anakusahaulisha kabisa. Ulishawahi kupita mahali ukaumwa, lakini siku moja anakusahaulisha kabisa. Ulishawahi kupita mahali ukamwambia Bwana, kwa kweli ukinitoa kwenye hali niliyo nao, oh, nitakutumikia kwa bidii zangu zote, kwa nguvu zangu zote, lakini Mungu akakusimamisha. Alafu leo unakataa kuwa kiongozi, unakataa kuwa mzee wa kanisa, unakataa kumtumikia Bwana kwenye nafasi fulani kwenye ile jumuiya. Umesahau nadhiri ulioweka na Bwana ulipokuwa ukipita kwenye wakati mgumu. Jambo la mwisho, unapoweka nadhiri, endelea kuwa mwaminifu. Unapoweka nadhiri, endelea kuwa mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ana viwango vingi sana, au ana vigezo vingi sana ambavyo anavitumia kutupima kiwango chetu cha uaminifu mbele zake. Anacho kipimo kabisa. Hata hapa tulipo, ninaweza nisielewe hali yako ya uaminifu wako wewe na Mungu, mahusiano yako wewe na Mungu. Naweza pia usielewe, hata kama nimesimama huku juu, mimi mdogo kabisa, nimesimama huku madhabahuni, lakini kiwango changu cha uaminifu mbele za Bwana hawezi ukajua. Ni siri ya moyo wangu mimi na Mungu. Sasa napoweka nadhiri mbele za Bwana, ni lazima ujifunze kuwa mwaminifu katika kipindi chote cha wakati unaopitia, Unapita kwenye wakati fulani, usiruhusu kumwacha Mungu kwa sababu ya wakati unaopitia. Hata kama unapita kwenye wakati ambao umechoka kwa viwango ambavyo hautamani hata kuonekana kanisani, usiache kuja ibadani kwa sababu ya wakati unaopitia. Endelea kumtumikia Bwana. Nilisimama nikahubiri wakati nadaiwa shilingi 600,000 mwanafunzi, lakini nilisimama nikaendelea kuhubiri, haijalishi mazingira niliyokuwa napita. Tena sikupenda hata kumwambia mtu, ilikuwa ni siri yangu mimi na Bwana. Nikamwambia Bwana, unajua wakati ninaopita ya kama ni wakati wa namna gani. Kile kiwango cha uaminifu wako mbele za Bwana katika wakati unaopitia, unajua kinaleta kama usumbufu fulani mbele za Bwana. Mungu halali. Yaani Mungu anapokuona jinsi unavyopambana. Unajua Hana alikuwa akimwomba Mungu, alikuwa akisimama akimwomba Mungu, haijalishi wakati aliyokuwa anapita. Mume wake alikuwa pia ni mtumishi, lakini walikuwa wakisimama wakimuita Bwana kwa bidii zote. Walikuwa wakipeleka mahitaji ya wengine mbele za Bwana wakati wanajua ya kwamba walikuwa wanapita kwenye kipindi cha namna gani. Zakaria alikuwa anaelewa vipindi walivyokuwa wanapita, lakini bado walisimama wakanyenyekea mbele za Bwana. Waliposimama kwenye nafasi zao za utumishi, haijalishi wakati waliokuwa wanapitia. Unaposimama kama mzee wa kanisa, haijalishi wakati unaopita ya kama ni wakati wa namna gani, kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Yako majira ya Bwana ya kusimama kwa ajili yako. Wewe simama tu kwa ajili yake, haijalishi wengine watasema nini, haijalishi dhihaka. Hana alidhihakiwa kwa sababu hakuwa na mtoto. Alisimama akawa mwaminifu mbele za Bwana, na kuna majira ya Bwana yalifika, Mungu akamkumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijui mazingira unayopita wewe ya kama ni mazingira ya namna gani. Wewe peke yako na Mungu wako mnajua hili. Lakini siku ya leo Mungu ametukumbusha kwa habari ya nadhiri. Kwa kumalizia, nikwambie kitu kimoja tu. Iondoe nadhiri ulioweka na Bwana. Iondoe nadhiri ulioweka kwa Bwana. Kuwa mwaminifu. Kuna mahali ambako Mungu ametuelekeza moja kwa moja. Kama haujui sadaka inapelekwa wapi au haujui kirahisi, yamkini hujafunuliwa sana kuelewa neno na maandiko vizuri, nikusaidie sasa hivi kitu kimoja tu. Kama haujui upeleke wapi hiyo sadaka, madhabahuni ni sehemu moja kwa moja Mungu aliagiza sadaka iletwe. Kwa hiyo usipate shida kama haujui Mungu anakueleza kupeleka wapi, leta hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu inakuhudumia wewe. Madhabahu inayosimama kwa ajili yako kukusaidia wewe inakutaka usimame kwa ajili yake. Hiyo ni kanuni. Mungu akusaidie sana. Ninaomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, nina kila sababu ya kukushukuru wewe kipekee kabisa, na nyenyekea mbele zako. Nikukushukuru ee Bwana, maana umetufundisha japo hatukujua ulikusudia nini mwanzoni, lakini hata sasa tumejua hakika kuna kitu ambacho ulikuwa umekusudia. Asante kwa ajili ya mtumishi wako aliyekaa mahali hapa. Yuko mama ambaye alipita kwenye wakati mgumu akaja kwako, akaomba akiwa na uchungu, akaweka nadhiri mbele zako. Yuko baba, yuko kijana na hata mtoto ambaye amekumbuka leo kwamba kuna nadhiri aliweka mbele zako. Bwana Yesu, neno lako linasema ya kwamba kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni Neno lako halitarudi bure. Nami wakati huu ninapoondoka mahali hapa, ninaweka mbele zako mmoja mmoja kwa nafasi yake. Bwana Yesu, naomba ukasimame ukamsaidie wakati huu anapoenda, e Bwana, kuchukua maamuzi ya kuondoa nadhiri aliyoweka mbele zako. Asante, maana Roho wako Mtakatifu ni mwaminifu, atamuongoza mmoja mmoja kwa nafasi yake, haijalishi umri wake, haujalishi viwango vya namna ambayo Roho Mtakatifu alijifunua au amejifunua ndani yake, lakini Roho wako Mtakatifu aliye mwaminifu, kuanzia dakika hii ataenda kujifunua kwa viwango vikubwa, akimsaidia kwenye eneo hili, e Bwana. Asante maana uaminifu wako umetufunika, nasi Bwana tunapoenda kukutumikia kwa mtu mmoja mmoja, unaenda kumsaidia kwa viwango ambavyo hajawahi kuona. Pokea sifa kwa uaminifu wako tangu sasa na hata mwisho. Amen. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitabu ambacho nimekishika kimeandikwa Imalize Safari Yako ya Ujana Salama. Namshukuru Mungu alinisaidia nikaandika hii kitabu, na wakati tumetoka kwenye huduma huku tukarudi kule, zile baraka ziliambatana na sisi pamoja na mimi. Mungu akanisaidia nikatoa hiki kitabu kikiwa ni kitabu cha kwanza, na kipo kingine cha pili ambacho kwa neema za Kristo mpaka mwezi wa 10 nitakitoa pia. Kama ukihitaji kijana, mimi nipo, utakipata. Lakini pia mama, baba ulioko mahali hapa, una kijana wako, unaweza ukamsaidia kupata hii nakala, itamsaidia sana hasa kwenye eneo la kuchukua maamuzi. Vijana, kuna jambo ambalo limetukabili mbele yetu, ni kuchukua maamuzi nyeti katika maisha yetu. Tunamhitaji kwa viwango vikubwa sana. Mungu akubariki sana.